Filamu hutumiwa sana kuburudisha jamii. Je, ikitumika kusimulia matukio yaliyowakumba watu binafsi katika mazingira yenye changamoto, hasa katika mitaa ya mabanda, itawafaa vipi watu? Francis Gikufu aliyesafiri hadi ughaibuni anakabili changamoto za mitaa hii kupitia filamu. Huyu hapa Kate Silale na tathmini kamili ya taarifa hii.
Aghalabu mitaa ya mabanda husheheni maji machafu, vijia vya kuogofya, ujambazi na takataka zilizotupwa ovyo. Zipo harakati zinazofanywa kuimarisha maisha haya. Huu ni mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga, eneo la mashariki ya jiji la Nairobi. Humu mnaishi zaidi ya watu 700,000. Francis Gikufu, mzaliwa wa eneo hili, anawasaidia vijana na watoto kusimulia matokeo na changamoto za maisha yao kupitia mradi aliyouasisi Angaza Film Academy.
Kuna shida gani hapa?
Look at how she's dressed.
But she's always
Ah, it's okay.
Working with the children and youth who are from this particular slum and beyond. We take mostly those who have not had a chance to go to school, those who are school dropouts, those who are living the streets already, those who are in drugs. They are the people that we consider, and what we want to do with them, we want to give them a chance so that they can also realize their dreams, and we are using film as a tool.
Wengi wa vijana wanaoishi Mukuru kwa Njenga hawaendi shuleni kutokana na hali duni ya maisha, uchache wa shule na pia kukosa washauri na vielelezo. Ni kupitia sababu hizi ambapo Gikufu alianzisha mikakati ambayo inatumia filamu kuwa chombo cha ubunifu kukuza vipaji, kuhamasisha jamii na kuwawezesha watoto na vijana kufikiria tofauti na hali yao ya maisha.
Film is known to us. When you walk around the slum, you see video places where we pay money to go and watch a movie. You pay 10 Kenya shillings to just watch a movie. And movie has been a way for us, even when I was growing up, to get away from the sad reality of life.
Baadhi ya vijana tuliozungumza nao wanaeleza safari yao tangu walipong'oa nanga kujihusisha na mpango huu pamoja na matarajio yao.
Shida ziko mingi sana kwa hii kijiji. Pia watoto wadogo wanatumia drugs. Wengine rika ndogo unapata wanaibia pia watu. Na itanisaidia sana kwa sababu ita change life yangu kulingana na venye wanaambia mtu atumie talent yake.
Kama mimi mmoja wa hii project naona itanisaidia sana sababu sitakuwa idle.
Mwaka jana Gikufu alikuwa mmoja wa wawakilishi duniani waliopata fursa ya kufaidika na shirika la Kanthari nchini India linaloendeleza talanta. Aidha, alifundisha vijana wa taifa la India jinsi ya kubadilisha mtazamo wa jamii kupitia filamu.
With the children and youth that I'm going to have, and we'll work together to develop this story into a film. Through this, I'm hoping to empower them so that they can think and see a world beyond the reality that they are in now.
Katika muda wake India, alijifunza mambo anayotumia kusaidia vijana hawa wa mtaa wa mabanda. Mradi huu umeungwa mkono na wadau wanaoamini katika kuimarisha jamii kupitia ndoto ya Francis Gikufu.
See, when you look at the youth, most of the times we have these video shops, or I don't know how I can call them. You'll find them flocked there. They have nothing to do. They just watch other people who are showcasing their talent. So that means it tells you a lot about them. They're interested in the film academy or in films, basically. This is one interest I believe that will be able to motivate and inspire them.
From his mentorship, from his encouragement, na from even his life story, alinisaidia through the challenges mi mwenyewe nilikuwa na go through, in as much as siko from the same area.
Lakini katika kufanikisha ndoto za vijana hawa, Gikufu anapitia changamoto.
People are ready for this change, but I do not have the capacity together with my team to be able to facilitate a bigger number, because a lot of money is needed. A lot of resources are needed.
Ndoto yake ni kuwaona wengi wa vijana hawa wakijihusisha na mambo yanayoakisi maadili fafu. Kwake hakuna kisichowezekana iwapo mtu ataamini ndoto zake.
Kwa sasa vijana hawa wana matumaini maisha yao itabadilishwa kupitia filamu na huenda siku moja wakabadilisha mtaa huu wa mabanda. Kate Silale katika kijiji cha Kisii, South B, Nairobi.